Yaani wewe umelala, mwingine anakuja anafungua tu milango umuoni. Haya, mimi nasemaga kama una uwezo wa kunisumbua mimi nisilale, nenda benki kachukue hela. Eti mzee, kama una huo uwezo wa kunifanya mimi nisilale, unaweza ukaja ndani kwangu ukafungua bomba, nasikia watu wanaoga, nikitoka simuone anayeoga. Sasa wewe siende benki.
Takribani miaka 7 imepita tangu soko la Mandela lililopo katika manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa lilipoteketea kwa moto mkubwa ulioacha athari mbaya kwa wafanyabiashara na jamii kwa ujumla. Tukio hili la kusikitisha lilisababisha hasara kubwa ya mali huku likiacha makovu ya kiuchumi na kisaikolojia kwa walioathirika. Agosti 26, 2024, Shirika la Umeme Tanzania TANESCO mkoa wa Rukwa kwa kushirikiana na wadau muhimu kama EWURA, NIDA na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wameandaa mkutano wa hadhara na wafanyabiashara wa soko hilo. Mkutano huu ni wa kihistoria kwani unafanyika baada ya serikali kuwekeza kiasi kikubwa cha fedha kukamilisha ujenzi wa vyumba vipya 750 vya biashara, ikiwa ni jitihada za kuleta mabadiliko na kuimarisha mazingira ya kibiashara katika eneo hili. Licha ya maendeleo haya mapya, kumekuwa na tabia hatarishi ya baadhi ya wafanyabiashara kuunganisha na umeme kiholela, hali ambayo imeleta wasiwasi mkubwa kuhusu usalama wa umeme sokoni hapo. Mgeni rasmi katika mkutano huo, mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Mheshimiwa Nyakia Ali Chirukile alisisitiza umuhimu wa kuzingatia taratibu sahihi za kuunganisha umeme. Alieleza kuwa hitilafu za umeme zinaweza kusababisha moto mkubwa kama ilivyoshuhudiwa miaka 7 iliyopita, na hivyo lazima wafanyabiashara wachukue tahadhari. Mimi ni Wilson TZA.
Kumekuwa na bahati mbaya, sijui soko lilipoungua mwaka ule ambao nilikuwa sijaja hapa, sababu zilikuwa ni nini. Lakini juzi lilipoungua lile soko pale, vyumba viwili au vitatu, lile mnaloliita soko hapo jirani, ambalo mlipewa kama eneo mbadala baada ya soko lenu kuungua miaka kadhaa iliyopita. Tulipofuatilia chanzo, tukagundua kwamba yule aliyesababisha soko kuungua, umeme wake alikuwa ameungaunga viwaya fulani tu, na aliacha switch socket ikiwa on na ile extension cable. Lakini kwa sababu mwanadamu hachaguliwi maneno, yako maneno yalisemwa, mkuu wa wilaya katuma wahuni kwenda kuchoma soko ili wahamie huku. Nikasema hii dunia ina mambo hii. Akuchaguliaye tu, yani akutukanaye akuchagulii tusi. Na kwa kweli ni kiongozi, kiongozi jalala, unapokea tu. Kwa hiyo tumekuja tuelimishe kwamba fateni taratibu ambazo ni sahihi za kufanya wiring kwenye vyumba vyenu. Hawa wataalamu watakwambieni ni aina gani za waya mnunue, ili mwisho wa siku ndio muweze kuwekewa umeme. Anayetaka kufanya biashara zake usiku atakuja. Asubuhi nenda zako shamba, njoo saa 10 fungua. Sawa? Hivi wakati Mwenyezi Mungu anasema ole wao wabadilishao usiku kuwa mchana, alikuwa maanisha hao wafanya biashara ni wale wanaotusumbua kulala usiku. Yaani wewe umelala, mwingine anakuja anafungua tu milango umuoni. Haya, mimi nasemaga kama una uwezo wa kunisumbua mimi nisilale, nenda benki kachukue hela. Eti mzee, kama una huo uwezo wa kunifanya mimi nisilale, unaweza ukaja ndani kwangu ukafungua bomba, nasikia watu wanaoga, nikitoka simuone anayeoga. Sasa wewe siende benki ukachukue hela afu uwe tajiri. Si una uwezo wa kuingia kwenye mlango wote? Na kama una huo uwezo, nenda magereza kamtoe ndugu yako aliyefungwa kule. Kama una huo uwezo, nenda polisi pale, ndugu yako kafungiwa kule tu selo kwa masaa 48 ya DC, kamtoe kama unaweza. Mnasumbua sumbua watu wengine tu. Kwa hiyo tuweke umeme, tuje tufanye kazi masaa 24 hapa. Tutafute uchumi. Mkoa wetu unafunguka kiuchumi. Wanakuja Wakongo hapa. Watu wanataka huduma ya chakula, hamna.
Kupitia umeme nimejifunza mambo mengi, kwamba mtu anaweza akaingiza umeme kwa kutumia mita yake mtu mmoja. Sasa kwa ajili ya zile gharama Za kuweza kusema hivi, nikichukua mita na mimi nitagharimu. Kwa hiyo watu wanaunganishiwa kiholela, lakini nimejifunza kwamba kumbe kuunganishiwa umeme kiholela ndio athari tunazozipata za kuunguliwa masoko. Kwa hiyo mimi nimejifunza kwamba na wote tuliopo hapa tumenukuu kwamba kila mmoja awe na mita yake na aunganishiwe umeme na shirika la TANESCO.